Mungu hainanga makosa. Namaanisha aje? Wakati Babu Owino anapanda juu, Raila Amolo Odinga anateremka chini. Hivyo ndo namaanisha. Juu sasa wakati Babu anapanda juu, Raila anateremka chini. Na ukweli lazima usemwe. Huyu mzee saa hizi tumemjua, hatukuwa tunamjua. Saa hizi tumemjua vizuri sana, kala yake, harufu yake tumeijua. Hatukuwa tunamjua, lakini rais tumemjua. So akiteremka chini, mimi sina shida na yeye. Ako na ndeni hao, si Raila, ni hao watu wa Luo Nyanza. Hao ndio wako na ndeni yetu. Sasa nataka kusema hivi, ati Ruto ameenda kupewa kule akue sijui Luo sijui whatever. Huyu jamaa anakuanga na nuksi na Ruto anaenda kuanguka. Sisi wakati after 2022 tulichukua kijana wetu Kalonzo Musyoka tukampeleka kule Ukambani, tukamtoa nuksi za huyu mzee. Hatutaki Kalonzo atembee na nuksi za huyu mzee. Ukweli lazima hii mwaka lazima tuelezane ukweli. Huyu mzee anakuanga na nuksi. Anachukua kijana wetu Kalonzo anamtembeza huku, hatupati kitu. Huyu mzee mwenye anaenda kule. Huyu mzee. So nataka kusema hivi. Ruto hata ukifanyiwa nini, 2027 tumeungana uanguke. Ameambukiza hiyo nuksi, ataenda kuanguka 2027. Juu hao watu wamezoea kucheza na maisha ya Kenya. Saizi January imefika, hakuna Mkenya anajua atapeleka mtoto shule aje. Saizi hii nini grade 9 imefika. Wazazi hawana pesa. Na hiyo grade 9 inahitaji pesa. Huyu mzee amecorrupt Ruto. Alafu nikienda kwa hiyo mada ingine ya hii mambo ya Safaricom. Safaricom inafaa iondoke Kenya. Hizi abductions zenye mnaona ni Safaricom. Hizi manini buza zote zenye mnaona hapa ni za Safaricom. Ndio zinatuma ujumbe. Kutuambia Gachagua and abduct wa Kenya na ana security. Mnamaanisha aje? Security ni nini? Alafu hata imefanya vizuri sana mjukuu amekuja hapa. Kuna jamaa anajaribu kumuuza hapa, lakini kama anamuuza familia yake shiba iko sawa. Lakini usituuzie Maina Njenga hapa kwa hii kiwanja.
Bwana wewe ongea kwa kitu yuko hapo.
Zinaongea.
Mjukuu na naingilia naje.
Mjukuu hapo hapo kwa haja complain.
Order, order, order members. We, mi nikipea mtu nafasi ako na right ya kuongea chenye anataka.
Kwa mada.
Oh.
So long as time yake ishe.
Na karatasi ni ya nini basi?
Kulingana venye ana connect, venye analeta tutaki kujua.
Sawa, aje nimalizie.
Order, order, order member.
Order, order.
Just take a point of information.
Nataka kuinformiwa, unaongea ujinga.
Sawa, aje niongee ujinga.
Mr. Speaker, naitwa Mr. Were, I'm the head of Bunge Political Analysis, Kenya mzima. I've heard the honorable member clearly saying that kuna mzee fulani ako na nuksi kisiasa, ya kisiasa. Na huyu mzee, it is like the member on the floor is dragging the name of Honorable Raila Amolo Odinga negatively. So I want to inform
Mr. Speaker, Mr. Speaker. Next time imekuwa chini hao. Pia hao au
the honorable member that in this country called Kenya, we have what is called political freedom. So this one is allowing you to form any political maybe formation with anyone or any region. And the member on the floor, I know very well, comes from Kalonzo's region. So I want to ask the honorable member of the floor that what prevented Kalonzo Musyoka from forming coalition with other members apart from Raila Amolo Odinga, that is insinuating to be the one who has been forming in political formation. So tell us why. Tell us why.
Order, order, order.
Order, honorable members. You know, people who are heckling, honorable member, those who are heckling are the ones who are making members on the floor to get away with mistakes. So we don't want members who come here on the floor Then they want to get away with mistakes. We have to correct them here. So that's why I'm saying Kalonzo has supported Raila 3 times. So if Raila is a failure, why has he been supporting him for the last 3 years?
Asante sana.
That is so wrong.
Acha nimjibu yule nitoke kwa floor. Mimi nataka kusema hivi. June 25th last year, sovereign power ilikuwa imerudi kwa Wakenya. Lakini Raila Amolo Odinga akaihijack, akaitumia. Lazima tuelezane ukweli. Na hapa sijataja Raila Amolo Odinga. Wazee ni wengi. Mimi sijataja Raila Amolo Odinga hapa. Hata inaweza kuwa ni mimi. Mimi sijataja Raila Amolo Odinga hapa. Huyu meba achana makasiriko. Mimi sijataja Raila Amolo Odinga hapa. Na mimi nataka kusema hivi. Ukweli lazima usemwe. Juu saa hizi hatutaendelea kuumia tusivi Raila Amolo Odinga. Hapana, hiyo nayo tumekataa. Asanteni sana.